قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
Yakobo akasema, hapana, bali nafsi zenu zimewadanganyeni kwa kulifanya jambo hili lionekane zuri kwenu. Kwa hiyo mimi naigeukia subira iliyo njema.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Na akajitenga nao na akasema, o, majonzi juu ya Yusufu, na macho yake yakajawa na machozi kwa sababu ya huzuni, naye akawa anaizuia huzuni yake.
Aya ya 85. Macho yake yakawa meupe kwa huzuni. Wanaotafsiri maneno haya kuwa Nabii Yakubu alipofuka macho wamekosea kabisa. Macho kuwa meupe kwa huzuni siyo maana yake kupofuka. Allah anasema Nabii Yakubu alikuwa akizuia huzuni. Sasa haiwezekani mwenye kuvumilia huzuni aanze kulia kwa huzuni hata apofuke. Zaidi ya hayo, haimstahili nabii wa Mungu kulilia kitu cha kidunia japo kikubwa namna gani, kucha kutwa hata apofuke macho.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Wakasema, wallahi, hutaacha kuzungumza juu ya Yusufu mpaka uwe mgonjwa au ufe.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Akasema, hakika mimi nashtakia sikitiko langu na huzuni yangu kwa Mwenyezi Mungu, na ninajua kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Enyi wanangu, nendeni na mkamtafute Yusufu na nduguye, wala msikate tamaa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Hakika hakati tamaa ya rehema ya Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri.
Aya ya 88. Aya hii inaonyesha kuwa Allah alimjulisha Nabii Yakubu ya kuwa Yusufu yungali hai na yuko Misri, maana anawatuma wanawe waende Misri kumtafuta.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Basi walipoingia kwake wakasema, Ee Bwana, shida imetupata sisi na ahali zetu, na tumeleta mali kidogo, kwa hiyo tupimie kipimo kamili na utufadhili. Hakika Mwenyezi Mungu huwalipa wanaofadhili.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Akasema, je, mnajua mliyomfanyia Yusufu na nduguye mlipokuwa ujingani?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من
Wakasema, je, hakika wewe ndiye Yusufu? Akasema, mimi ndiye Yusufu na huyu ni ndugu yangu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ametufanyia hisani. Hakika anayemcha Mungu na kusubiri, basi hakika Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa wafanyao mema.
Aya ya 91. Namna Nabii Yusuf alivyowatajia nduguze tabia yao ya zamani pamoja na maneno waliokuwa wakisikia kwa baba yao kuwa Yusufu yuhai, ikawafanya nduguze hapa wamuulize kama yeye ndiye Yusuf. Basi Nabii Yusuf hakutaka tena kuwakawiza, akawajibu kuwa ndiye yeye, na kwa upole akawaambia ya kuwa mtu hawezi kufanikiwa isipokuwa kwa utawa na subira, kwa kufanya kazi kubwa, bidii na kumtegemea Mungu ambaye ni rafiki wa watu wema na anawalinda.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Wakasema, wallahi, bila shaka Mungu amekuchagua juu yetu, na hakika sisi tulikuwa wenye hatia.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Akasema, hakuna lawama juu yenu leo. Mwenyezi Mungu amewasameheni, naye ni mrehemevu zaidi kuliko wanaorehemu.
Aya ya 93. Aya hii inaonyesha utukufu wa tabia ya Yusufu. Hakungoja nduguze wamtake radhi, bali mara moja akawatoa shaka na hofu ya kwamba hatulipiza kisasi. Kama vile Nabii Yusuf, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhama kwake alipata nguvu na mamlaka, na akairudia Maka pamoja na masahaba 10,000. Maka ilishindwa, na akauliza wenyeji wake wanatazamia watendee nini? Wakajibu, naam, Yusufu alivyowatendea nduguze. Basi akawaambia, hakuna lawama juu yenu leo. Wema huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maadui zake waliofanya kila namna ya juhudi wapate kumuua hauna mfano katika historia ya wanadamu.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا. فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Nendeni na kanzu yangu hii na mwiweke mbele ya uso wa baba yangu, yeye atatambua, na nijieni pamoja na ahali zenu nyote.
Aya ya 94, atatambua. Yaani zamani alijua kwa ufunuo tu ya kuwa Yusufu yuhai, na ujuzi wake ulikuwa ni wa imani tu, lakini kwa kuona kanzu yake imani ile itapinduka na kuwa ujuzi hasa.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Na ulipoondoka msafara katika Misri, baba yao akasema, hakika napata harufu ya Yusufu ikiwa hamtaniona zulu.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Wakasema, wallahi, hakika ungali katika upotevu wako wa zamani.
البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Basi alipofika mtoaji wa habari njema, akaiweka kanzu ya Yusufu mbele ya uso wake, ndipo akawa mwenye kutambua. Akasema, je, sikuwaambieni hakika mimi najua kwa Mwenyezi Mungu msiyoyajua?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Wakasema, ewe baba yetu, tuombee msamaha kwa dhambi zetu, Bila shaka sisi tulikuwa wenye hatia.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Akasema, bila shaka nitawaombeeni msamaha kwa Mola wangu, hakika yeye ndiye msahamevu mrehemevu.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Na walipoingia kwa Yusuf, akawaweka kwake wazazi wake, na akasema, ingieni Misri inshallah kwa amani.
Aya ya 100. Mama aliyemzaa Yusuf alikuwa amekwisha kufa, lakini neno wazazi hapa limetumiwa kwa namna nzuri, linagusia kufahamisha ya kwamba mama wa kambo ana haki ya kuheshimiwa na mtu sawa na anavyostahili kuheshimiwa mama mzazi. Aya hii pia inaonyesha ya kwamba Yusufu alikwenda nje ya mji kuwalaki wazazi wake. Muislamu anapokusudia kutenda jambo husema insha Allah, Mungu akipenda. Kwa kutumia maneno haya anamuunganisha Allah na nia yake na matendo yake na kumwomba amlinde na maovu. Ni hakika ya kwamba mtu anapomkutanisha Allah na matendo yake, si kama atajaribu tu kufanya kazi yake kwa namna ipendavyo Mungu, bali pia atazuilika kufikiria maovu.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Na akawanyanyua wazazi wake na akawaweka kitini, na wote wakaporomoka kumsujudia Mwenyezi Mungu. Na akasema, ewe baba yangu, hii ndiyo hakika ya ndoto yangu ya zamani. Bila shaka Mola wangu ameihakikisha na amenifanyia hisani aliponitoa gerezani na kuwaleteeni ninyi kutoka jangwani baada ya shetani kuchochea baina yangu na ndugu zangu. Hakika Mola wangu ni mpole kwa amtakaye. Bila shaka yeye ni mjuzi mwenye hekima.
Aya ya 101. Kwa kuwa neno rafaa, kunyanyua, pia maana yake ni kumpeleka mtu mbele ya mwenye cheo kikubwa, sura ya 3 aya ya 56. Aya hii inaweza kufasiriwa namna mbili. Kwanza, ya kwamba Yusufu aliwapeleka wazazi wake kwa mfalme, hivyo neno arshi, kiti, hapa litakuwa na maana ya mfalme. Biblia inasema kwamba Yusufu alimpeleka baba yake na baadhi ya nduguze kwa Firauni. Mwanzo 47 mstari wa 2 na wa 7. Wafalme wa kale wa Misri walikuwa wakiitwa Firauni. Pili, inaweza kuwa na maana ya kwamba Yusufu aliwakalisha wazee wake juu ya kiti chake cha utawala. Maana zamani za kale mawakili wa wafalme walikuwa na viti vyao vya enzi. Hivyo inawezekana ya kwamba Yusufu aliwakalisha wazazi wake na nduguze juu ya kiti chake kwa ruhusa ya Firauni. Maneno haru lahu sujadan sio maana yake kuwa wazazi wa Yusufu na nduguze walikwenda sujuda kumsujudia Yusufu. Maana yake ni kwamba walimsujudia Allah kwa ajili ya Yusufu, yaani walimshukuru Mungu kwa kumpa Yusufu cheo kikubwa kama kile. Pia tazama sura ya 2 aya ya 35.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا
Ee Mola wangu, umenibarikia kupata hisa katika ufalume na ukanifundisha tafsiri ya mambo. Ewe Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Unifishe mnyenyekevu na uniunganishe na matendo mema.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Hizo ni katika habari za siri tulizokufunulia, na hukuwa pamoja nao walipoazimia shauri lao hali wakifanya hila.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Na wengi wa watu lau ukipenda hawatakuwa waaminio.
Aya ya 104. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa hapa kuwa ingawa anapenda sana watu waamini, lakini kama ilivyokuwa kwa nduguze Nabii Yusuf, hawataamini mpaka wamuone na mamlaka na utukufu, na wao wenyewe kuaibika na kufedheheka.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wala hawaombi ujira juu yake. Haya siyo ila ni mawaidha kwa walimwengu.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Na ishara ngapi katika mbingu na ardhi wanazopita hali wakizipuuza.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Na wengi wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa huku wanamshirikisha.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Je, wanajiona salama kuwa hautawafikia msiba wa adhabu ya Mwenyezi Mungu au kuwafikia saa ile kwa ghafla na hali hawatambui?
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Sema, hii ndiyo njia yangu, ninaita kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi hasa, mimi na wanaonifuata. Na Mwenyezi Mungu yu mbali na kila upungufu, wala mimi simo miongoni mwa washirikina.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Na hatukutuma kabla yako isipokuwa wanaume tuliowafunulia katika watu wa mji. Je, hawakutembea katika ardhi wakaona jinsi ulivyokuwa mwisho wa wale waliokuwa kabla yao? Na nyumba ya akhera ni bora kwa wale wamchao. Je, hamfahamu?
Aya ya 110. Ni wazi katika aya hii ya kuwa wanaume tu ndio wanaoweza kuwa manabii, si wanawake. Lakini Fadhili na baraka nyingine za kiroho wanawake na wanaume wote wanaweza kuzifikia.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Mpaka mitume walipokata tamaa na wakajihisi kwamba wanahesabiwa kuwa ni waongo, msaada wetu ukawafikia ghafla, kisha akaokolewa tuliyemtaka, na haiondolewi adhabu yetu kwa watu wakosefu.
Aya ya 111. Mradi wa aya hii ni kwamba maadui wa manabii huwa wanazidi sana katika uadui, hata unafika wakati manabii wanafikiri ya kwamba pengine watu wengine hawataamini ghairi ya wale waliokwisha amini, na maadui zao, kwa sababu adhabu ya Allah imekawizwa kuletwa, wanaanza kujiona salama katika kufikiri ya kwamba hakuna adhabu itakayowafikia na ya kwamba bishara zote walizoambiwa na manabii ni uongo mtupu. Mambo yanapofikia katika kiasi hiki, Mungu analeta msaada wake kwa waaminio na viongozi wa kufuru wanahilikishwa. Haya ndiyo hasa yanayotokea wakati afikapo kila nabii. Maneno haya hata mitume walipokata tamaa hayana maana ya kwamba mitume hukata tamaa ya kufikiwa na msaada wa Mungu. Kufanya ibara ya namna hii ni kosa la dhahiri na inakadhibishwa na aya ya 88 ya sura hii hii isemayo, hakika hakati tamaa na rehema ya Allah isipokuwa watu makafiri. Kwa hakika manabii hawaondoi tamaa ya kusaidiwa na Allah, ila baadhi ya wakati huondoa tamaa juu ya makafiri kuamini, wakati makafiri wanaposhikilia uadui na hawataki kuwasikiliza. Kadhalika maneno haya wakadhani ya kwamba wameambiwa uongo, si maana yake kwamba manabii ndio walidhani hivyo, bali makafiri. Manabii hawawezi kutia shaka hata kidogo juu ya ukweli wa bishara zao na juu ya ahadi walizopewa na Mungu za kufanikiwa kwao. Imani yao kwa Allah ni kubwa na isiyoelezeka, iliyoko juu ya mwamba wa yakini. Hivyo waliofikiri kuwa wamedanganywa si manabii, bali maadui zao waliotajwa katika aya iliyotangulia.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Bila shaka katika hadithi zao limo fundisho kwa wenye akili. Si maneno yaliyozushwa, bali ni hakikisho la yale yaliyokuwa kabla yake, na ni maelezo ya kila kitu, na ni mwongozo na rehema kwa watu wenye kuamini.
Aya ya 112. Aya hii ya mwisho katika sura hii inaeleza ya kwamba mtu akifanya uchunguzi kwa uangalifu wa habari za manabii wa zamani utamuongoza kukata shauri ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hakika ni mtume wa Mungu. Maana si kama anafanana tu na wengi wao, bali bishara za baadhi ya manabii wa zamani zinatimia katika dhati yake. Kama mtume ni muongo, basi hata bishara hizo pia zitakuwa ni za uongo, kwa sababu kama hazitachukuliwa kwamba zimetimia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hakuna mtu mwingine yeyote ziliyetimilia kwake, hasa kwa vile ishara zilizotabiriwa kuonekana katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeahidiwa zimekwishatimia. Hivyo hii ndiyo shabaha ya maneno na hakikisho la yale yaliyokuwa kabla yake yaliyo katika aya hii. Sababu ya pili iliyotolewa katika aya hii juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kitabu alichofunuliwa kinatosheleza kabisa haja na mahitaji ya wanadamu wote, kwa kuwa ni maelezo ya kila kitu. Mambo yanapokuwa ni kama hivi, sheria yoyote atakayopewa mtume mwingine baadaye itafanya kazi gani?
Hoja hii inavunja kabisa madai ya mtu yeyote atakayesema amepewa sheria mpya baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ya hayo, Qur'ani pia ni mwongozo, yaani si kama inamuongoza mtu kwenye kweli tu, bali pia inamuongoza katika madaraja yote ya namna mbalimbali ya kukuza tabia zake na roho yake mpaka imani yake ambayo kwanza ilikuwa juu ya msingi wa akili tu inavuka na kuwa na yakini na kujionea mwenyewe uhakika wa imani yake. Tazama sura ya kwanza aya ya 6. Qur'ani inapita hata mbele kuliko hapo, kwa kuwa sio tu wafuasi wake wanamkaribia Allah, bali pia wanapokea rehema zake na kuona nuru ya Mungu ikiwashukia hasa na kuona msaada wa Allah ukiwafikia katika mambo yao yote.